Kristo. Habari za nyumbani? Sawa sawa. Poleni na shughuli na hongereni pia kwa kazi. Wengine wa shuleni. Vema. Wapendwa katika Kristo, basi neema ya Mungu inatukutanisha tena kuweza kuongea yale yanayotupasa kama wafuasi wa Kristo ambao Mungu kwa namna ya pekee hupenda kuwakusanya kimsingi kwa Roho wake wa upendo katika maagano ya ndoa, lakini kwa namna ya pekee katika maisha ya kifamilia, kwamba tunapo waona watu wamekaa kama mke na mume, ni kazi ya Mungu, ndiye anayewakutanisha, ndiye anayemwandaa kila mmoja kwa ajili ya mwingine, pasipo kukurupusha utashi, pasipo kukurupusha mapenzi ya kila mmoja. Lakini pia anapowapa watu hawa watoto, basi tuliongea katika kipindi kilichopita kwamba ni yeye anayejua ninawapa mtu gani, kwa sababu Mungu anatoa anayemfahamu, wazazi wanampokea, yule wasiyemfahamu na taratibu wanamfahamu. Kwa hiyo Mungu anatupanga katika maisha ya familia, na katika mpango huo basi anatuitia utakatifu, anatuitia ukamilifu unaowezekana tu kwa njia ya mahusiano ya moja kwa moja. Maelezo mafupi sana ya familia kwa namna rahisi sana. Familia ni mahusiano ambayo wale wanaohusiana kila mmoja ni wa mwenzake bila kupitia mtu mwingine. Mtoto ni wa wazazi, au mtoto ni wa baba, mtoto ni wa mama. Baba ni wa mtoto, baba ni wa mama. Namsema mama ni wa mtoto pia, hivyo hivyo. Kila mmoja, kwa yeyote anayeonekana mle ndani, anayo haki ya kusema wangu, wangu, huyu ni wangu. Ni mahusiano ya moja kwa moja. Na sasa hapo ndipo unapojengwa msingi. Yale mengine, shangazi ni nani? Ni dada yake na baba. Babu ni nani? Baba yake na baba. Lakini hata kuwapa majina katika tamaduni nyingi ni kujaribu kutoka katika misingi kusema kwamba na huyu ni wangu, lakini mwanzo kuna mtu katikati pale. Utamaduni ambao hauna sana maelekeo hayo ya kukusanya watu wawe kweli kitu kimoja, hata wale ambao mahusiano yao ni ya kupitia kwa mtu mwingine, mara nyingine unakosa majina, unakosa majina. Yuko mmoja tulikuwa naye seminari ndogo, tulikuwa tunamtania, alizuiliwa kwenda likizo ili afanye mitihani yake vizuri, afanye marudio ya mitihani. Akawa analia kwa mkuu wa shule, kwa rekta, anasema, Baba Gombera, nataka kwenda nyumbani. Nini, ubaki hapa, onyesha ukomavu kidogo. Oh, nataka kumwona mke wa baba. Unaona, badala ya kusema mama, mke wa baba. Basi tukawa tunaendelea kumtania, aise, unaenda kumwona mke wa baba. Ndio hiyo. Kwa hiyo huu ni mpango wa Mungu, mpango mkubwa kabisa na wenye uhalisia. Pale mlipo baba, mama na watoto, mmepangwa na nani? Na Mungu. Mmepangwa, lakini sio kwa bahati mbaya, mmepangwa kwa malengo, mmepangwa kwa malengo. Nakumbuka wanasema watafiti siku hizi kwamba tuna utamaduni mzuri sana Afrika kwa jinsi mtoto anavyobebwa mgongoni na mbeleko ya mama, basi kunajengwa ile bond, ka uhusiano kapekee kwamba mtoto anapata hisia ya moja kwa moja na ni mwendelezo wa mapigo yake ya moyo na mapigo ya moyo ya nani? Ya mama. Wanajenga uhusiano, wanajenga uhusiano. Inasema wenyewe wanavyotafiti wanasema kwamba ina nafasi kubwa sana katika makuzi ya mtoto, lakini pia uhusiano kati ya mtoto na mama na mwendelezo wa vile alivyo kabla ya kuzaliwa na Baada ya kuzaliwa hawaachani ghafla hivi, hawaachani ghafla hivi, bado na katika kunyonya na kadhalika. Sisi wapendwa, tumetoka kwa Mungu, tumetoka kwa Mungu, tumetoka kwa Mungu kwa kuumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Na ikiwa tunataka kuilinda ule utambulisho, ile hali yetu ya kimungu, lazima moyo wetu uwe karibu na moyo wa nani? Wa Mungu. Ni rahisi kuongelea kuhusu Bwana wetu Yesu Kristo. Tunajua Yesu moyo wake umefanywa kuwa ishara ya upendo, ishara ya upendo. Anaposema njooni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo, jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa nini? Wa moyo. Nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Nasema mtapata raha nafsini mwenu, mtapata raha nafsini mwenu. Kwa kweli moyo wa Mungu, moyo wa Bwana wetu Yesu Kristo ni upendo, ni upendo. Tunapojaribu kujielekeza katika mada kwamba nini wajibu wa Mkristo katika kanisa, nini wajibu wa Mkristo katika kanisa, kimoja cha msingi sana ni kuhakikisha kwamba tuko moyo mmoja na roho moja katika Kristo. Tuko moyo mmoja na roho moja katika Kristo, kwa sababu cha msingi cha kwanza, kama ilivyo katika zawadi zote ambazo Mungu anazitoa, cha kwanza, zawadi ya msingi ni kuumbwa, ni kuumbwa. Pasipo kuwapo hauna chochote, hauna chochote. Huwezi kumtendea chochote mtu ambaye hayupo, hajulikani. Kwa hiyo ikifika mahali mtu anaanza kufikiri kwamba anayo sababu ya msingi ya kumlaumu Mungu kwamba kakosa hiki, kakosa kile, kwa kweli kimsingi, kwa hekima na busara yote tulipaswa kwanza kushukuru kwamba tunao huo uwezo hata wa kuona kwamba kuna kitu kinapungua, na kwa jinsi hiyo tuna matumaini. Tumefanywa wenye uwezo wa kupokea kutoka kwa Mungu na kutoka kwa wanadamu. Na hata tunapofikia kiwango hicho, tumekuwa tumeonja kitu fulani na tunafanya comparative analysis, tunafanya mlinganisho, na tukiona kwamba tulichokipokea sio kama kilivyo sasa, ndipo hapo yanapoanza mawazo ya kulalamika. Lakini ukilalamika, manake ulishaonja kilicho chema kuliko kile unacholalamikia. Kwa hiyo kama vile ambavyo uzima huu tulionao ni msingi, ndio zawadi ya msingi, ndio kusema uzima wa kiroho ndani ya familia ndio zawadi ya msingi kabisa ambayo katika kuilea, kuitetea, kuichunga na kadhalika, tunaonyesha moyo mkubwa sana wa shukurani kwa nani? Kwa Mungu. Kikubwa kutunza roho ya upendo kati ya baba na mama, kati ya wazazi na watoto, kati ya watoto wenyewe. Kujenga utamaduni wa upendo ndio msingi wa wajibu wetu katika Kristo. Kwa sababu mwisho wa siku nitafanya mambo mengi mimi kama mwanafamilia mmoja, sisi kama wanafamilia, lakini neno lile la waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 13 mstari wa kwanza mpaka wa 3 kusema kwamba linajenga msingi. Nijaposema kwa lugha za wanadamu na malaika, kama sina upendo mimi si kitu. Nikiwa hata na imani ya kuhamisha milima, kama sina upendo mimi sio kitu. Nikiwa hata na ukarimu, tunauita ukarimu wa kutoa mali yangu, hata sehemu ya mwili wangu, watu wakala, kama sina upendo mimi sio kitu. Inaweza kuwa ngumu kidogo kulielewa hili, kwa sababu mama anaponyonyesha anatoa kama chakula sehemu ya damu yake, au sio? Lakini Mungu amependa iwe hivyo kama mwendelezo wa uhusiano wa karibu sana kati ya mama na mtoto. Kumbe unaweza ukawa umeambiwa mama, naomba nisaidie kunyonyesha mtoto huyu, mama yake hayupo, sio vitu vya namna hiyo. Lakini kama bila upendo sio Sio kitu. Basi namna ziko nyingi za kulielewa neno hilo, lakini kumbe sasa kama kuna kutimiza wajibu, ni wajibu wa kutambua makuu ya Mungu aliyotutendea sisi mmoja mmoja, lakini pia sisi kama familia, sisi kama familia. Kumbe tusipojenga misingi ya upendo, mengi tutakayo tunakuwa tunayafanya katika kanisa linalotuunganisha sote tunapokwenda parokiani na kadhalika, mambo hayo yatakuwa kama shaba tupu na upatu ufanya nini? Uvumao. Ni hapo ndio maana ya ile kauli ya Bwana wetu Yesu Kristo, unapoenda kutoa sadaka, unapokaribia madhabahu, ukakumbuka kwamba una neno na ndugu yako, iache kwanza sadaka yako, nenda ukapatane naye, kisha njoo utoe sadaka yako. Kwamba hapendi kuona majitoleo yetu ni mambo ya nje bila roho ya ndani. Kumbe ni muhimu sana, narudia wapendwa, wajibu wetu wa kwanza ni kujenga msingi, kwa sababu tunaposema kwamba nini wajibu wa Mkristo mlei katika kanisa, kwa kweli ni kulinda identity, kulinda identity, kulinda utambulisho, kulinda uhusiano wake na Bwana wetu Yesu Kristo, ili hata anapokwenda parokiani, anapoingia kanisani, haingii kama yule asiye na vazi, asiye na vazi. Unaweza kuwa umeandaa mambo mengi kule, lakini umeenda vazi huna. Utaonekana umekuja tu kuwapigia watu wengine kelele, umekuja sijui kama mjumbe wa shetani, umekuja tu kama mpita njia, umekuja kama shabiki, umekuja kama, sio kama mfuasi, sio kama yule ambaye anajenga mahusiano yeye ndani ya Kristo na Kristo ndani yake. Hivi tukijenga huo msingi, chochote tutakachokifanya katika hali hiyo kitafanana na somo lile tulisikia jana kwenye Injili ya mama mjane, au sio? Kwamba kwa sababu alikuwa moyo mmoja na roho moja katika mapenzi ya Mungu, hata zile senti mbili alizozitoa zilionekana kuwa na uzito mkubwa mpaka Yesu akashindwa kukaa kimya. Akaona sadaka iliyo kuu zaidi imetolewa kwa upendo. Kwa nini jamani? Kwa upendo. Lakini unaweza ukaelewa kwa urahisi kabisa, upendo sio wazo, sio jambo ambalo unaweza ukalifanya peke yako. Upendo siku zote ni neno linaloendana na uhusiano, tena sio uhusiano tu, uhusiano na nafsi nyingine ya mtu na nafsi ya kimungu. Huwezi kupewa sifa kwamba una upendo katika uhusiano wako na vitu. Yuko mfalme mmoja nasikia alikuwa anafuga simba, na wale simba alikuwa anawapenda, lakini chakula anawapa watu, anachukua wafungwa wake wale ndio chakula cha nini? Cha simba. Kipaumbele ni upendo kwa mwanadamu mwenzio, kwa mwanadamu mwenzio. Kwa hiyo kipimo cha upendo ni katika mahusiano tu, na ndio maana tunasema kila wakati kwamba ni katika familia, na hasa pale mahusiano ya kwanza. Baba ni wangu, mama ni wangu, mwana ni wangu, kaka ni wangu, dada ni wangu. Hapo nikiweza kufanya vizuri kwa somo hilo, nitakuwa mwepesi hata wa kumwona mwingine kama baba, mama, mwana nje ya wigo huu, kwa sababu ninao msingi. Ndio maana tunaambiwa mara nyingi kwamba haiwezekani sana kuwaaminisha watoto, kuwasadikisha, kuwafanya wapende kuwa na uhusiano na baba wa mbinguni kabla hawajajua uhusiano na baba wa duniani. Kwa kina mama mna kazi, Mna kazi, au sio? Mara nyingine katika kufundisha unajifunza. Neno la Mungu likali kama upanga ulio na makali kuwili, linakata mbele, linakata nyuma, linakata ukipandisha, linakata ukishusha. Sisi Tunaweza kushuhudia experience tulionayo, tunapata uelewa na tunaichochea imani yetu, tunajenga uhusiano wa karibu zaidi na Bwana wetu Yesu Kristo. Mojawapo ni katika kufundisha. Katika kufundisha, mtoe padi, mweke tu mahali, asiwe na kaa na waumini wala nini, asiwe na nafasi ya kufundisha wala kutoa huduma, atapungua sana kiroho. Na ili asimame anahitaji kutumia nguvu ya pekee kuinua kweli moyo. Kristo, maisha yenu huwa yanabadilika pale mnapoanza kulea na watoto, au sio? Kumbe kina mama katika kulichangamkia hilo la kuwafundisha watoto kumpenda baba, huwezi kutoa kile ambacho huna, au sio? Mimi napenda sana wakati ambapo mara nyingine unashangaa mama anamwita mume wake baba. Ehe, sasa kumbe hapa nimewapeni mfano ili na ninyi mfanye vile vile. Makofi jamani kina mama. Napenda pia wakati baba au mume anapomwita mkewe nani? Mama. Mshasikia mara nyingi, au sio? Ni kama alivyofanya Bwana wetu Yesu Kristo, anatangulia mbele, wanafunzi wanafuata nyuma. Anawaosha miguu wanafunzi mpaka Petro anataka kugoma. Sababu hapana, wewe ni mkuu sana, ni mkuu sana, usinioshe, utaniosha miguu kamwe. Anamwambia Petro, nisipokuosha miguu huna shirika nami. Kumbe ukuu wa Mungu uko katika upendo wake, uko katika namna anavyotupenda na kutuchukulia katika hali ya udhaifu wetu. Mpaka inasema kwamba Mungu alitupenda zaidi wakati tulipokuwa na roho ya uasi. Pale ambapo mwanadamu katika dhambi, kwa sababu dhambi nayo ilikuwa inakuwa, dhambi ilikuwa inakuwa. Kutoka Adamu na Eva kumkosea Mungu, wakaathirika wao wenyewe kwa matokeo yale yote, kujiona utupu, kusikia tena aibu na kadhalika, ya tafsiri nyingi, lakini kuondolewa kwenye mpango, kwa sababu walivuruga mpango na wakavurugiwa mpango wapi? Wa ndani. Roho inakuwa radhi, moyo ni dhaifu. Unachokikataa ndicho unachokifanya, unachokifanya ndicho sio unachokifanya. Kama alivyokuwa analalamika nani, Mtakatifu Paulo mtume, kwamba kwa kukosa oda ya ndani kwako umeondoa mastahili ya kukaa kwenye oda aliyoiweka Mungu. Maana bustani ni oda, bustani ni oda, utaratibu, mpango, uoto uliowekwa kwa idadi, kwa aina, kwa spacing na kila kitu, ukiweka na ndege humo na wanyama, kwa hesabu, kwa mpango na kila kitu, kuakisi kwamba wewe niliyekuumba kwa sura na mfano wangu unastahili kukaa bustanini, unastahili kukaa bustanini, sio kwenye uoto wenye fujo, kwenye uhai wenye fujo, kwenye uhai ulio na mpangilio na nini. Sasa hiyo unaliangalia tu katika haya ya kuona kwa macho ya mwili na damu, lakini kwa kweli kama nadhani nilikuambia mara mwisho kwamba mpango wa Mungu, huyu mwanadamu aliyeumbwa kwa sura na mfano wake, ni kumweka kwenye oda ya upendo, oda ya upendo. Mahusiano ya kindoa kati ya baba na mama ni upendo ulioratibiwa, upendo uliopangwa, upendo uliofumwa, upendo uliosukwa na msusi mkubwa kabisa mwenye maarifa ya juu, Bwana wetu ama Mungu muumbaji wetu, ambaye ametuumba kwa neno, ametuumba kwa neno na kwa Roho wake akatupulizia uzima huo wa kimungu ndani mwetu. Kwa hiyo anapozaliwa mtoto, mapenzi ya Mungu, kama Adamu alionekana ana thamani hivi, na baada ya kuumbwa yeye na Eva, mwanamke mwanaume, wakawekwa bustanini, ni ujumbe kwamba mapenzi ya Mungu watoto wazaliwe bustanini, bustani ya Roho, bustani ya Roho. Kazi ya baba na mama ni kutengeneza hiyo bustani. Panapokuwa nyumbani ni Edeni, basi matunda ya Edeni Yanakwenda kwenye hekalu, yanakwenda hekaluni. Hatupeleki matunda pori, matunda pori. Hatupeleki sadaka za wanyama si wa porini huko si na nini. Wale tuliowatunza sisi wenyewe, ambao katika kuwatoa tunasikia na nini na uchungu. Pengine wanyama wengine tumewapa na majina, wengine wanatoa majina mpaka kwa kuku, Naona basi kwa hiyo iwe ni sadaka ya fedha au matoleo ya fedha, iwe ni malimbuko kwamba hiki ni cha kwanza, mshahara wangu wa kwanza, ni malimbuko au sio? Kazaliwa ndama wa kwanza, basi maziwa ya kwanza kama unaweza unayapeleka sana, malimbuko. Malimbuko yana maana nyingi. Hata muda mzuri sana wa kusali, muda ambao ni malimbuko ya siku, ni muda gani? Alfajiri. Naona katika ule utulivu kabisa na nini. Na mara nyingine tulikuwa na miiko sisi kiasi fulani tunaweza, mara nyingine inatuletea shida kidogo, kwa sababu ukiniona natoka kwenye nyumba ya mapadi nakuja naingia sakristia kwa ajili ya misa ya alfajiri, ukanisalimia Father shikamoo, wengine Father tumsifu Yesu Kristo. Basi haelewi ni mtoto, milele amina na nini. Lakini kulikuwa kuna mwiko kwamba hatuongei mpaka misa imefanya nini, imeisha, au tumesali zile sala za asubuhi. Ukimaliza kwanza uongee na nani? Na Mungu. Hata sauti inakuwa ni malimbuko, sauti inakuwa ni malimbuko, hata sauti inakuwa ni malimbuko. Kwa hiyo kile kinachotoka katika mahusiano ya upendo ya baba, mama, mke, mume, watoto, wazazi, kaka na dada, katika mahusiano tena, upendo huu unahakikisha kwamba mara nyingi sadaka inakusanya majitoleo ya familia nzima, majitoleo ya familia nzima. Mara nyingi ni kasoro kidogo, sio kidogo, pengine kubwa. Mmekuja hapa alafu tunaanza fundraising, au sio? Anaibuka baba, mimi nitatoa nani magunia matatu ya mchele. Mama anajua da kule yako 7. Sasa akitoa matatu tutafika mwisho. Badala ya kufurahia kwamba tumetoa, anarudi nyuma, mbona hakuniambia, mbona hatujajadiliana na nini? Na pengine unaweza ukasema hivyo, kumbe na kwenye parokia nyingine nako umeahidi magunia mawili kwa mchezo, ila umesahau na sasa itatoa siri ya lini? Sasa ukurudi nyumbani tunaangaliana sasa itakuwaje? Ehe. Kumbe sadaka inayotolewa kwa upendo maana yake ni kukusanya. Kukusanya. Hii ndiyo riziki yetu. Inaingia milango hii miwili initially. Baadaye inaweza kuingia hata kwa mlango wa watoto. Ndio na sisi utamaduni wa Kiafrika mtoto anapozaliwa kuna watu wanakuja na zawadi, au sio? Sasa ndio maana wengine walisema kila mmoja anakuja na baraka yake, si na nini. Lakini principally kimsingi riziki inayoletwa ndani ya familia na Mungu ina milango hii miwili, wa baba na wa nani na wa mama. Sasa ni mapinduzi ya fikara, mapinduzi ya fikara kuona kwamba kwa sababu imewekwa kwenye mkono wako ni chako, una autonomy katika kufanya matumizi unavyotaka na unavyopenda, wengine wafuate unavyotaka tu wewe kiasi fulani kweli, lakini kwa sehemu kubwa kadiri baba na mama wanavyojitambua kwamba kwa unyenyekevu mimi ni mkono tu wa kuileta riziki wapi? Nyumbani, basi wanakuwa na ujasiri wa kuweka kapu hili moja. Sasa tunahitaji nini? Tunahitaji nini? Hicho ndicho cha msingi, sisi na watoto wetu. Na mara nyingi watoto wanapewa kipaumbele, lakini tunatamani nini? Tunatamani nini? Hicho ni cha pili, kwa sababu tumeumbwa na matamanio yaliyo mema, lakini lazima kuwa na vipaumbele, lazima kuwa na vipaumbele. Tunakusanya mahitaji ya familia nzima, kwa sababu Mungu ameleta hapa, kama amepata baba kwa ajili ya mama na watoto, kama amepata mama kwa ajili ya baba na nani na watoto.
Kazi kweli. Watoto wao mara nyingine wazazi inabidi kuvumilia tu. Mama, mama, nini? Nimeokota hela. Nini kiasi gani? Bukujelo. Nini? Bukujelo. Leta nikuwekee. Wachezo ni. Sasa kesho kutwa utasikia mtu anapitisha ukwaju. Utasikia mama, mama, nini? Ukwaju. Ninunulie. Mwanangu, mbona hela sina? Si nilikupa hela yangu. Nikupa hela yangu. Nikupa uniwekee. Sasa mwanangu, ile nyama uliyokula jana na chai ya maziwa, unajua hatujala chai ya maziwa mwezi mzima. Tumekula, umekula na nyama na mkate wa Blue Band, ndo ile jelo yako. Asa staki. Sasa hataki tena hata ukwaju, anataka hela yake. Anataka hela yake. Kazi hapo, shughuli sasa. Anataka hela yake, hata ukwaju kashasahau. Lakini basi unaona kimantiki anaweza kuwa na haki kwa sababu makubaliano yalikuwa umwekee, au sio? Na kama unatumia basi umwambie mwanangu, wewe bwana, leo mimi hamna nyama. Sasa wewe unasema mimi nayo. Sasa kuna ile bukujelo yako, tufanye nini? Tununue. Sema eh. Kama anasahau sahau, mnaweka mahali ya saini, au sio? Kristo tumaini letu. Sasa ukikosea hapo mwanzoni, ukatumia ubavu, kesho ameokota buku 10, kaokota 10,000. Unafikia atakwambia anafungua akaunti yake na yeye humo humo nyumbani, akaunti ya siri, akaunti ya siri. Anaweka pale mahali ambapo huwa ugusigusi. Kuna mtu ana koti lake au ana nguo yake ya harusi, kwa sababu alipofunga ndoa alikuwa na umbo dogo dogo, kaiweka ile nguo kama souvenir, au sio? Anaenda naficha kwenye koti lile. Sasa utaiona kwa mchezo. Kristo tumaini letu. Kwa hiyo kile tunachopaswa kuwafanyia watoto, na sisi mioyo yetu ina uchanga wake, ina ulaini wake, ina uteketeke wake. Siku kijifanya moyo wako umekomaa, itakula kwako. Kuna wakati, sio uongo, tunaweza kusumbuliwa na vitu vidogo sana, vitu vidogo sana. Anza wewe, naanza mimi. Anza wewe, naanza mimi. Sema hapana, acha nianze mimi. Wote mnataka kwenda misa ngapi? Ya pili. Ili utoke lazima uwe safi, au sio? Kuko huko ndani, Kule sio kama huku. Ukienda pale unakuta ladies, unakuta gentlemen. Basi anza wewe, nianze mimi, anza wewe, nianze mimi. Kuna ulaini wa moyo, kuna ulaini wa moyo. Kristo, nadhani mnanielewa. Kazi kweli. Tuchukuliane kwa upendo. Lakini heri mtu yule ambaye utamaduni wake ni kuwa radhi mwenzie apite, mwenzie aanze. Ikifika mahali mashindano ya hawa wacha Mungu wa nyumbani yako katika misingi kwamba wanachoshindania ni kupendana, sio kupendwana, kwamba nani anamjali zaidi mwenzake kuliko huyo mwenza. Tukiwa tunashindania hilo, matokeo yake ni ajabu sana, ni ajabu sana. Katika ukomavu wa kiroho, nasema ni jambo la kawaida kuwakuta watoto wadogo wanagombania pipi, wanagombania pipi. Nasema hata pipi. Kadiri wanavyokuwa, uwezo wa pipi kuwagombanisha watoto unazidi kufanya nini? Kupungua, au sio? Kwanza yule mkubwa mkubwa yule, baadaye anaanza kuwaachia wadogo zake, chukua chukua, isiwe shida, isiwe shida, kwa sababu haruhusu mambo madogo ya mtenge, Yeye na ndugu yake, yeye na upendo wa nani? Wa Kristo, kama inavyosemwa katika waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 8 mstari wa 35 ndani na kuendelea huko. Nini kitanitenga na upendo wa Kristo? Ni dhiki, maradhi, upanga, kukosa mavazi, yaliyoko juu, yaliyoko chini. Hakika natambua hakuna chenye mamlaka, chenye uwezo wa kunitenga na upendo wa nani? Wa Kristo. Upendo wa Kristo. Hiyo ni thamani ya upendo wa Kristo. Kumbe siku nyingine mama mwanao anakuja kutembelea, kisha anza labda na kazi, lakini mambo yake bado hajaweka sawa, pengine anatanguliza starehe, au anamkuta baba, mnasalimiana vizuri kwa watembelea nyumbani, baadaye anataka kurudi kwake. Sema samahani mama na baba, nimesahau gari langu petroli hakuna. Kazi petroli hakuna, naomba basi mniazime, nikifika tu nafanya nini? Nawarushia. Kwa mchezo ni basi atachukua ile hela, anajaza full tank, ana gari kubwa nini, anaona nyinyi mlichelewa chelewa, mjui kula maisha, kanunua gari kubwa inalamba mafuta kama sijui nini, basi anakwenda. Sasa alikuwa na desturi ya kuja kila mwisho wa wiki, kila mwisho wa wiki anafika kule, hela hajarusha, sawa? Ninasema ni mtu mzima, mwanetu mwenyewe tunampenda na nini, Ndio huyu kwa kweli tunamwandalia urithi wote na nini, maskini, ndio hivyo. Basi atarusha, harushi. Wiki ya kwanza, wiki ya pili, wiki ya tatu. Wiki ya tatu nashtuka, huenda huyu haji kwa sababu ya lile deni. Anaanza mama anasema, baba, nimemkumbuka mwanangu, lakini sipendi aje hapa kwa shuruti, bila hiari, bila moyo radhi, aje kwa shingo upande. Napenda nimuone na uchangamfu wake ule ule ule, lakini kuna kanongwa mwenzangu hapa nini lile deni. Na hivi siku hizi petroli ilivyopanda bei, imempa 300,000 na ya njiani asije akanani akaharibu kitu cha watu na nini. Basi sasa sema sasa tufanyeje hapa? Siri ni moja tu, mwambie lile deni tumemsamehe. Sasa kumbe kweli mama una akili kabisa, yaani wewe mwisho kabisa. Sasa tufanye hivi, mimi nitaongezea zaidi, tamtumia kabisa na hela nyingine aje na atuletee na labda na kitu fulani na nini dogo, unarushiwa chwa, anakuja na uchangamfu wote. Sema kuliko kumpoteza mwanangu, afadhali ili deni nifanye nini? Nilisamehe. Lakini siku nyingine atakapoonyesha uhitaji ule ule, nitamkumbusha, mwanangu, ilikuwa hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Kupokea hivi ni wajibu wa kulipa, kufanya hivi na hivi na hivi. Ukifanya hivi kwetu sisi tuna upendo mkubwa zaidi kwako. Ukifanya kwa jirani, ukifanya kwa mwenzio kazini, madhara yake yanakuwa ni makubwa. Sasa wapendwa, mnaweza kulielewa hili katika uhusiano wenu na watoto wenu, au sio? Ni rahisi, ndio maana mmenielewa vizuri, naona kabisa ile muonekano wa kunielewa. Lakini sasa kicho mnachoweza kuwatendea watoto wenu mnapaswa kutendea na ninyi kwa ninyi. Kila mmoja mkiwa na uwezo wa kumwona yule wa rohoni anayelia Aba, yaani Baba, yule ambaye akipatwa na matatizo anasema Mungu wangu yuko ndani mwetu, yuko ndani mwetu. Ni mhitaji mkubwa sana wa upendo, wa faraja itokayo kwa Mungu. Anapokosea anasema au kweli majuto ni mjukuu, asikie sikia la mkuu anavunjika guu. Yule wa ndani, yule ndio original yako, ndio wewe kwa asili, ndio wewe kwa asili. Ukiweza kujitambua wewe kwa misingi hiyo, Umtambue na mwenzio kwamba kwa ndani huko yuko yule mwana wa Mungu, yule mtoto wa Mungu, yule mfuasi wa Kristo, yule ambaye siku alipobatizwa ulikuwa unaimba wimbo siku ya ubatizo wangu. Unaona, alivalishwa nguo nyeupe, akamwagiwa maji, pakwa mafuta ya krisma na nini. Yumo ndani bado, yumo ndani bado. Anampenda sana Mungu, lakini anazongwa na haya mambo mengine ya ukubwa wa mwili na damu, au sio? Ehe. Sasa mkiweza kumtambua huyo, mnaweza kweli msiruhusu kitu chochote kikaingia katikati ya uhusiano wenu, ili kusudi muwe na mtaji mkubwa wa kutoa kile mlicho nacho. Uhusiano wa upendo, uhusiano wa amani, uhusiano wa kuachiliana, uhusiano wa kuponyana, uhusiano wa kukumbushana na kupeana tahadhari, uhusiano wa kupenda mafanikio ya mwenzangu zaidi kuliko hata mnavyopenda. Ndivyo wanavyofanya wazazi. Watoto wanaweza kuwa wanavaa nguo vizuri, lakini baba anasema miaka mitatu sijanunua nguo mpya. Kwanza sisi nani hatukui tena, tulishaacha basi nani. Kwa hiyo mara nyingi unaweza kukaa na nguo moja muda mrefu, vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo hali ile tunavyoweza kumuona mwana, tumuone huyu mwana wa Mungu ndani ya mwenzangu. Huyu ni mtu ambaye niliambiwa chagua mwenyewe kuhusu ile amri kuu ya mapendo. Chagua mtu wa kumpenda wa kwanza katika maisha yako, na hakikisha utakayemchagua na yeye amekufanya nini? Amekuchagua. Ukampende, na mimi nitakuja nitakuunganisha naye, nitakuja kukuunganisha naye, mtakuwa mwili mmoja, na lolote mnalotendeana mimi nitawalipa, mimi nitawalipa. Kama vile alivyomwambia, alivyokuwa anasema Bwana wetu Yesu Kristo katika simulizi la Msamaria Mwema. Kwa kweli injili ile, tafakari inayokupeleka penyewe kabisa ni kugundua kwamba Yesu ndiye Msamaria mwema. Yesu ndiye Msamaria mwema. Hakuna Msamaria mwema kuliko Kristo. Alitukuta tumepigwa, tumekuwa tumechoshwa kabisa na maisha ya giza na ya yule mwovu shetani, tukaingia katika kiwango cha kuchukizwa na mwana wa Mungu mpaka kutaka kumuua, kummaliza wapi? Pale msalabani. Ndio pale anasema kwamba dhambi ilipozidi ndipo huruma ya Mungu ilipokuwa kubwa pia nayo, kwamba Baba wasamehe, kwani hawajui wafanye nini watendalo. Lakini imeanza kwanza kumwasi Mungu, alafu ikashuka, ikitoka kwa watoto, kwa wakubwa inaenda kwa nani? Kwa watoto. Naona Kaini anamuua nani? Abeli. Inatoka hivyo, inatoka nje ya familia. Watu wanakubaliana kumdhibiti Mungu, wanatengeneza umoja na ushirika, ndio mnara wa nini? Wa Babeli. Inatoka hapo, watu walioumbwa kwa sura na mfano wa Mungu walikuwa wanaona kwamba wamuasi Mungu aliye mbinguni, sasa wamegundua kwamba yumo mioyoni mwao, yumo mwilini mwao, kwamba wameumbwa wao ni mahekalu ya Roho Mtakatifu. Basi wakaanza kumwasi Mungu kwenye miili yao, ndio Sodoma na nani na nini na Gomora. Hata namna za adhabu zinatofautiana. Mungu alikuwa na huruma sana kwa Kaini. Mbia alikuwa outlawed. Unajua kuwa outlawed ni kuondolewa kinga ya sheria. Kinga ya sheria. Kwamba mtu yoyote anaweza kukufanyia chochote bila kuwajibika kwa sheria ya watu. Kwa hiyo unakuwa kama mbwa koko, kama mbwa koko. Unasema kwamba ukitaka kumuua mbwa mpe jina baya. Ndio hilo, ukimwita koko tu watoto wanaanza kukuta huyo huyo huyo, bila kujua kwamba wakirudi nyumbani hawawezi kukemewa chochote kwa sababu ni mbwa koko. Kaini alimlilia Mungu, Bwana, nitawezaje maisha katika hali hii? Hali hii. Ndio Mungu anasema mtu yoyote atakayemuua Kaini atakiona cha mtema kuni kwangu. Ndipo akaishi Kaini. Kumbe wapendwa, hayo ni maarifa madogo ya kujenga msingi nyumbani, ya kujenga msingi nyumbani. Moyo wa Mungu na moyo wetu, kama moyo wa mtoto na moyo wa mzazi vinakuwa karibu, kama vile kunyonya kwa mama haitoshi, Basi kwamba kuweka moyo wa Mungu kati yetu ni kuweka roho ya upendo, roho ya upendo. Na tusipoteze ile focus, ile sura na mfano wa Mungu ndani ya kila mmoja wetu, kumuona yule original, yule mwana ambaye hata itakapofika tumepata hukumu atasema kwa kweli ningejua, kwa kweli ningejua. Kwa sababu mwishowe kuna kujuta. Anayejuta ni huyu mdogo. Ni kama yule tajiri aliyekuwa anakula mezani alafu Lazaro maskini anaokota nini? Makombo. Yesu alitoa mfano huo. Alipofika huko anamwambia Abraham, chovya walau kidole chako uniletee huku, yani nionje, nina kiu ya kufa, kiu ya kufa. Anasema hapana, umewekwa mpaka katikati yetu. Muda wa kuexercise mahusiano ya upendo huko duniani ulikuwa huko, kwamba mliweza mbaya aweza kumfikia mwema, mwema aweza kumfikia mbaya, lakini huko tumetengwa. Siwezi, hawezi mtu kutoka huku kuja huku au kutoka kwetu kwenda kuja kwenu. Sema basi Baba Abrahamu, wakati huo Lazaro amepakatwa na Abrahamu, anakula naye 50 zake za milele. Sasa naomba atumwe mtu aende huko akawaambie wale ndugu zangu waliobaki kwamba jamani, huku kuna chemtema kuni sio na nini, warekebishe mambo yao. Yesu anasema, Abrahamu akamwambia, huko wanao Musa na manabii. Sema hapana, hawatawasikia, labda atoke mtu kutoka wafu aende. Anasema wasiposikia Musa na manabii, hata mtu akifufuka kutoka wafu hawatafanya nini? Hawatasikia. Sikio la kufa halisikii dawa. Bwana wetu Yesu Kristo amefufuka. Amefanya nini? Amefufuka. Lakini nitaka kukazia hapo kwamba hata wale wanaoipokea adhabu, anayelia ni yule original, ni yule original. Basi tujenge ujasiri, maarifa ya kumwona yule aliye original ndani ya mwenzetu. Hata anapojifanya mjanja na nini, sema ni muda tu, baadaye atakuwa original. Nasonga mbele, kumsamehe unamsamehe na nini. Basi ni hiyo huo uelewa wa kuonana kwa jicho la rohoni, jicho la rohoni. Najua wakati mwingine basi kiujenga utamaduni huo sana, macho tu ya mwenzio yatakwambia kwamba anavyonitazama sio ninavyojitambua. Ananitazama katika ukuu wangu, katika cheo changu, katika undani wangu, wakati mimi sasa najitambua tu kwa pombe pombe kazi. Kwa hiyo mtu anakumbuka. Kama vile ambavyo Yesu wakati anaelekea kwenye kuhukumiwa, wakati huko mahakamani na nini, ile alfajiri alfajiri, alishamwambia Petro, wewe nakwambia kabla jogoo hajawika utakuwa umenikana mara ngapi? Mara tatu. Wakati Petro alisema mimi nitakufa pamoja na wewe Yesu na nini. Sema ndio hivyo kweli. Haya. Sasa alivyomkana mpaka mara ya tatu, tunaambiwa alichofanya Yesu ni kumtazama tu nani? Petro. Alimtazama tu Petro, akaacha kujitambua kwa ujasiri wa upanga ambao ulikosa hata shabaha, au sio? Badala ya kulenga kichwa ukalenga sikio. Alimtazama Petro na kuanzia hapo yule Petro wa ndani akaanza kulia, akaanza kulia. Kizuri, tofauti ya Petro na Yuda ni kwamba Petro alikiri, alijirudi, alitambua huruma na msamaha wa nani? Wa Mungu. Lakini Yuda alikata tamaa akajimaliza. Kumbe nataka kusema jicho tu, jicho tu. Mkishibana vizuri kama wanafamilia, hamhitaji hata kupigizana makelele. Kwa hiyo yaani katika utu uzima wako hivi na nini, unakwenda unakuta baba nyumbani, wewe si umemaliza kidato cha sita, si umemaliza nini, pengine umeanza kazi, baba anakuangalia alafu anakuacha. Unatoka unakuja unalia, baba na mama nisameni. Jicho tu Limefanya nini? Limekukumbusha utu wako wa wapi? Wa ndani, utu wako wa ndani. Lakini hayo yanajengwa, yanafanya nini wapendwa? Yanajengwa, yanajengwa. Kwa kusema kwamba kwanza moyo wetu na moyo wa Mungu ambao ni upendo, tuwe kitu hiki kimoja. Kuwe na moyo wa Mungu, joto la upendo wa kimungu katika nyumba yetu. Hiyo ndio panaitwa nyumbani. Panaitwa nyumbani. Nyumbani sio lile jengo, ni huo moyo wa nini? Wa upendo. Pale mtu anapochukuliwa bila masharti yoyote, huyu ni wangu. Kila mmoja una watu watano sita, kila mmoja anasema wewe ni wangu, wewe ni wangu, bila conflict, bila conflict. Kwa sababu maana kuna swali nyingine la kimtego kidogo kwamba hivi mtoto ni wa baba asilimia ngapi na ni wa mama asilimia ngapi? Kazi kweli. Watu wanaelekea kufikiria kibiolojia, biolojia, sijui kinini, wanaanza kuangalia ile content ya mwili wa mtu, sehemu kubwa imetoka kwa kazaliwa na mama. Angalia sasa kiroho. Swali linalenga zaidi mahusiano. Mtoto ni wa baba 100% na ni wa mama 100%, kwa sababu baba ni baba na ni baba huyu mmoja, na mama ni mama na ni mama huyu mmoja. Mahusiano ya mama na mtoto ni 100%. Mahusiano ya baba na mtoto ni 100%. Baba hawezi kuwa mama, mama hawezi kuwa baba. Kila mmoja aone kwamba uhitaji wa mtoto wa baba ni wa 100%, uhitaji wa mama wa mtoto ni 100%. Nisiwe na masilahi binafsi ya kumtenga mwanangu na mzazi wake, kwa sababu si kitu ninachoweza kufanya nini kumpa. Palipo tatizo litatuliwe tatizo kama tatizo, kama tatizo. Ni kwa misingi hiyo nasema tunajenga msingi. Walipo wawili watatu wamekaa kwa jina langu, mimi nipo hapo hapo katikati yao. Basi wapendwa, ni katika roho hiyo ya umoja na mshikamano, ya upendo wa msingi wa kifamilia ambao unaanza katika upendo ule wa maagano ya ndoa yanayofanywa hatimaye kuwa sakramenti na kadhalika. Ule usakramenti unapofanya kazi ni sehemu pia ya malezi. Neema ile inawabubujikia watoto, wanapata faida, malezi yao yanakuwa mema zaidi kwa sababu yanabeba cheche ya Mungu. Cheche ya nani? Ya Mungu. Kitu cha namna hiyo. Chochote mtakachokifanya kitakuwa na ukamilifu, na pale kitakapopungua Mungu mwenyewe atakifanya nini? Atakikamilisha, atakikamilisha. Kwamba majitoleo yetu katika kanisa huku parokiani au popote jimboni na nini ya akisi mshikamano wa wapi? Wa nyumbani. Akisi mshikamano wa nyumbani. Familia ni kanisa la wapi? La nyumbani. Lazima sasa kuwa na mawazo ya kuiona sura ya kanisa lile la ujumla, kuliona wapi? Nyumbani. Kuliona nyumbani. Sisi tunaingia kanisani humo unachovya maji ya nini? Ya baraka. Najibariki. Ukiwa na mawazo yako ya ovyo ovyo huko sio na nini, ukiingia unapata amani kidogo, sio? Hata wenye mapepo wanakimbilia kanisani. Vitu namna hiyo. Wawe salama. Tunaongea na Mungu, tunasikia uwepo wa Mungu. Tunamuona mtu katika original yake. Kila mmoja akishaingia kanisani anajitahidi kuwa original, kuwa original, kuacha haya makando kando ya nje si na nini. Unamuona mtu katika utulivu na kadhalika. Hayo yanapaswa kuwa na viashiria, yanapaswa kuwa na cheche zake kule nyumbani. Pakiwa pazuri, sio kama ilivyo sasa hivi kwa familia kadhaa au familia nyingi, kwamba watu baada ya majukumu yanayojulikana kifamilia wanatafuta visingizio vya kuchelewa kurudi wapi? Nyumbani. Wana ubunifu wa ajabu watu wa kutafuta visingizio vya kuchelewa kurudi nyumbani. Watoto nao baadaye wanajifunza vya kwao na nini. Oh, nilikuwa sijui huku, tulikuwa tunafanya mazoezi, tumekuwa tumepiga kambi sijui na nini, nilikuwa tuition sijui na nini, kuna tuition za binafsi sijui na nini, yaani vitu kibao, lakini vya kumfanya asirudi nyumbani.
Mapema. Yako mabadiliko, tunasema kuna katika historia ya familia kuna kipindi ambacho mambo mengi yalitimia ndani ya familia, ndani ya familia. Shule ilikuwa nyumbani, kazi ilikuwa nyumbani, tiba ilikuwa nyumbani, kila kitu, ibada ilikuwa sehemu kubwa nyumbani. Kadiri maendeleo yalivyosonga mbele, ukaanza uchumi wa viwanda na kadhalika, kukawa kuna tabia na maelekeo ya kukusanya nguvu kazi, kukusanya nguvu kazi. Wa kwanza walioweza kufanya kazi katika viwanda na kadhalika walikuwa ni wanaume, walikuwa ni wanaume. Na wanaume wakaanza sasa kukaa mbali na nyumbani. Ni wazi, nyuma zaidi ilikuwa ni vita vilivyowaweka watu mbali na familia zao, lakini nyumbani walikuwa wanasema kwamba siku moja atarudi na tutaendelea na maisha yakawa ya kawaida. Lakini hii ya kazi ikawa ndio utaratibu wa kudumu. Kwa hiyo sasa ikaonekana kwamba mbali na nyumbani ikaanza kujengeka wazo, kuna raha zingine ambazo huwezi kuzipata wapi? Nyumbani. Ziko nyingi nyingi tu na nini. Changamoto pia kwa watoto wanapotoka kwanza kwenda shuleni, mwisho wa siku wanaanza kuona kuna raha nyingine nyumbani hazipo. Huku shuleni ukiwa unapewa kila hela, mradi umepewa hela kila siku, kuna chipsi kuku, unachagua leo pishi hili, kesho pishi lile, kesho kutwa pishi lile. Basi anawekea vikolezo vingine hivi na nini. Ndio mwanzo wa kile wanachokiita romantic nini? Love. Romantic love. Yaani mapenzi au ambayo hata watu wanaweza wakaamua kufa pamoja, hata kama mapenzi yenyewe sio ya nini? Sio ya halali na nini. Kama kina Romeo and Juliet, vitu vya namna hiyo kwenye hizo sinema za Romeo and Juliet. Sasa huo mwanzo una matokeo mengi sana, una matokeo mengi sana. Tuna ushawishi mkubwa sana sasa hivi wa watu ambao utamaduni wa furaha umeshaharibika. Utamaduni wa furaha. Happiness has its own tradition. Ili nifurahi na furahije? Ili nipumzike na pumzikaje? Ili nisherekee na sherekeaje? Hapo tunahitaji mapinduzi makubwa sana. Kuna mtu mwingine ama wako wengi wanaunganisha mawazo mawili. Furaha maana yake ni matumizi makubwa, matumizi makubwa, kazi. Lakini furaha haipo nyumbani, iko nje ya nyumbani, ipo nje ya nyumbani. Kumbe ukipata kitu chochote cha kufurahisha, tafuta rafiki, unaenda kwenye lesser relationship, uhusiano wa kiwango cha chini, sio kule kule juu ukaipate pia nini furaha yako. Sio rafiki ashiriki furaha ya familia, lakini wewe uchukue sehemu ya furaha ya familia ukale nje. Utamaduni huo wa furaha unatufananisha na kuku. Na nani? Na kuku. Ukiwapa mchele ukaumwaga au mpunga, watakula. Utaona wamekaa pamoja, utadhani kwamba ni tabia yao kula pamoja. Wape vipande vya nyama. Vipande vya nini? Vya nyama. Ndio utaujua uhalisia wao. Kila mmoja atachukua cha kwake, atakimbilia wapi? Pembeni. Atakimbilia pembeni, akale huko, kwa sababu kula pamoja na wengine ni hatari. Kula pamoja na wengine ni hatari. Kumbe katika kujitambua kwenu kiroho, mkumbuke kwa baba, kwa mama na kwa mtoto, tunao wajibu wa kujenga utamaduni wa kufurahi pamoja. Kufurahi pamoja inakuja kwa kuiheshimu furaha ya kila Mmoja. Ndio maana huko nyuma wanakuwa wanasema kwamba nasema pia nini kwamba mkikaa hivi mnakula mtu asemwi, au sio? Kazi kweli. Nasema mkaidi hafaidi mpaka siku ya Idi. Unajua maana yake nini? Siku ile ni ya furaha, siku takatifu na nini kwa wenzetu. Kwa hiyo wanapokaa kula pamoja, kwa sababu ya heshima ya mlo ule, tena ni mlo mzuri, hata mwenye kulikoroga koroga atakula na atashiba. Atafanya nini? Atashiba. Sasa wakati kuna usemi kwamba mkaidi hafaidi mpaka siku ya Idi, tujenge utamaduni wa kuaccommodate hata mwenye kasoro katika zile furaha zinazotuunganisha, furaha kuu, aweze kufaidi, aweze kufaidi. Yaani kama kuna siku ya kurudi nyumbani, siku ya kurudi nyumbani, mtu asichague siku nyingine, achague siku ya sikukuu. Kazi kweli. Siku ya Pasaka arudi nyumbani, Christmas arudi nyumbani. Wachaga wana utamaduni mzuri kadiri tu kazi kweli, wana namna yao wenyewe safi. Siku sijui ya Jumapili si ya mapumziko, leo nyumbani wao wanakula vizuri, arudi nyumbani. Lakini wazazi mna kazi kubwa, mna kazi kubwa. Unajua mwana mpotevu alivyokuwa anasema, ni watumishi wangapi wa baba yangu kule nyumbani wanakula na kufanya nini na kusaza, na mimi niko hapa nabangaiza na makombo ya nguruwe. Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, tena unifanye walau mmoja kama tu mmoja wa watumishi, sistahili hata kuitwa tena mwana wako. Wapendwa, kumbukumbu hiyo ya nyumbani, maana yake baba na mama walijenga mambo ya kukumbuka, walijenga mambo ya kukumbuka. Umewekeza nini katika moyo wa mwanao? Unawekeza nini katika moyo pia wa mwenzako? Kwa sababu pia wanandoa wanapotengana, kama hukumpa mwenzio kitu cha kufanya nini, cha kukumbuka, atapotea. Atafanya nini jamani? Atapotea, atachukuliwa na upepo wa kisulisuli, sijui nini, yaani mambo mengi kweli. Ehe. Kumbe ni muhimu sana, lakini usiweke hivyo vya kukumbuka vya mwili na damu tu, weka vya roho kwanza. Ingawa vya roho vinahitaji media, vinahitaji medium ya vile vyenye kushikika. Umenipata vizuri hapo eh? Kwa matendo ya nje unabeba matendo ya roho. Kama vile sisi kwa matoleo kanisani, ile tunaita sadaka au matoleo wakati wa adhimisho la misa takatifu, ile ni kibeba nafsi, kibeba nafsi. Wale wanaofanya ushirikina kwa kweli, wanapofanya maagano na shetani, na wenyewe wanafanya matoleo, au sio? Lakini leo utatoa njiwa. Njiwa yule ni mahali pako, unamtanguliza nani? Njiwa. Kesho utatoa kuku, kuku yule ni badala yako. Kesho kutwa utatoa ng'ombe, utatoa sijui kondoo, utatoa nini, lakini mwisho shetani anaitaka nafsi yako wewe mwenyewe. Shetani anakopa hizo mbinu ama njia za kimungu na yeye kujenga ufalme wake, kwa sababu bila kukopa hizo kanuni hautasimama, hautasimama. Anakopa neno ushirika ama ushirikiano na nini, umoja katika kuangamiza, katika kuharibu. Hizo ni kanuni za kimungu, lakini anazikopa kwa sababu limebaki lile ambalo Mungu aliliacha kwake jema, lakini Amekuwa baba wa uovu, baba wa uongo, kitu cha namna hiyo. Kwa hiyo ili hata kufanya yale maovu anakopa kanuni za umoja na ushirikiano, anakopa, lakini hazina pa kufika, hazina kituo, kwa sababu hana mbingu, hana pumziko, hana mbingu wala pumziko. Kumbe sisi utaratibu original, natoa sadaka, natoa sehemu ya nafsi yangu initangulie kwa nani? Kwa Mungu. Hiki kiwe chombo, hii iwe lugha ya jinsi ninavyojithamini na kujiweka katika majitoleo haya. Mungu nipokee mimi kwa njia ya hiki. Ndio pale unajihoji, hiki ninachotoa kinaakisi kweli thamani yangu? Thamani kama natoa kwa shukrani, kinaakisi kweli shukrani yangu? Kama ninaomba toba, kinaakisi kweli toba yangu? Kama ni kumsifu Mungu, kinaakisi kweli hiyo sifa na utukufu wa Mungu kadiri alivyo nijalia? Kinabeba nafsi, kinabeba nafsi. Shukrani ni jambo kubwa sana. Yule mimi original ndani akitafakari kwa kina hawezi, anaona, anatambua kabisa siwezi kushukuru kwa jambo hili moja. Ndio maana muda umejazwa sala na ibada. Muda umejazwa sala na ibada, asubuhi, mchana, jioni, kabla ya kula, baada ya kula, kabla ya kazi, baada ya kazi, katika furaha, katika uchungu. Kuna visala vya mishale. Unaona muda umejazwa shukrani, umejazwa shukrani. Ndio kwa jinsi hiyo utamaduni wa wacha Mungu kabla ya Agano Jipya na baada ya Agano Jipya umejaa namna nyingi za kuongea na kuwasiliana na Mungu kwa kutumia media, vibeba nafsi. Kuna lugha ya malimbuko, lugha ya malimbuko. Hata Yakobo mwanaye wa kwanza alimwita limbuko langu, limbuko langu. Wakati anatoa zawadi, anatoa wosia, anatoa karama, anatoa kama anafanya unabii wa vipaji ambavyo Mungu amewaandalia watoto wake ambao vitagawanyika katika mataifa 12 ya nini? Ya Israeli. Mwana ni limbuko. Mwana wa kwanza ni nini? Ni limbuko. Limbuko halisi, original, ni mwana wa pekee wa nani? Wa Mungu. Hapo ndipo tunapopata umaana wa malimbuko, kwa sababu ni wa pekee, ni wa kwanza na ni wa pekee. Wa kwanza na wa pekee. Sasa kwa uelewa huo wa tangu mwanzo, watu wameingia katika kuelewa ujumbe wa Mungu unaowaita watoe mazao ya kwanza ya kazi za mikono yao. Ngano, si mahindi, ndama wa kwanza, maziwa ya kwanza, mshahara wa kwanza na kadhalika na kadhalika. Kumuona Mungu katika safari yote niliyoifanya, nalima, nasali, napalilia, nafanya nini? Nasali. Napanda mbegu, nafanya nini? Nasali. Navuna, nasali. Nawinda ndege, nasali. Navuna, nasali. Lakini navuna, nasali na kujua kwamba hii yote ni kazi ya nani? Ni kazi ya Mungu. Mimi nimekuwa tu kama mkono wa Mungu katika kuyafanya haya. Mungu, chukua hii sehemu ya kwanza ya malimbuko. Na malimbuko hutolewa kilicho bora, kilicho Bora. Hiyo ndio maana ya malimbuko, kumuona Mungu katika njia nzima ya utendaji wangu na mpaka kwenye matokeo yake. Na haishii hapo, tumeingia katika utamaduni pia wa kubariki mbegu, kuanza mzunguko mwingine. Anayefanya malimbuko ndiye anajua pia kubariki mbegu, kubariki shamba. Kazi. Kulikuwa huko nyuma na utamaduni katika kanisa Katoliki Ulaya na kwa sehemu fulani ulifika hata kwetu huku na wamisionari wa kwanza, hata yale majivu waliokuwa wanatumia tunatumia na nini kupakwa na nini, sehemu ya majivu ilikuwa inamwagwa shambani. Kazi kweli. Maua yale ya siku ya kuandamana na Ekaristi ilikuwa maandamano yakiisha, huoni ua hata hili moja. Yameenda wapi? Yameenda kutupwa shambani. Kwa mchezo ni. Basi sasa hii kwa nini naona imepungua nguvu? Kwa sababu wakati fulani imeonyesha kiasi fulani kama upotoshaji, namna ya kama ushirikina fulani hivi, kwa sababu tu nimepata lile ua, mwisho unakuta watu wanagombania nini yale maua, kwa sababu wanafanya equation very simple. Ukipata ua, umepata maji, ukiweka shambani, maana yake mavuno safi, bila kujali usafi wa wapi, wa ndani. Ikapungua namna hiyo. Kwa hiyo imefikia mpaka viwango hivyo. Sasa wapendwa, katika Agano Jipya, katika Agano Jipya, kila anayebatizwa anazaliwa mara ya pili. Tofauti mojawapo kubwa ya kati ya kuzaliwa mara ya kwanza na kuzaliwa mara ya pili ni kwamba unazaliwa kwa maji na Roho Mtakatifu. Unazaliwa katika agano na Mungu linalokutakasa, unaondolewa mpaka dhambi ya nini? Ya asili. Lakini kubwa ninalolilenga hapa kulifanyia msisitizo, kila mbatizwa aliyezaliwa, maanake kwa kuzaliwa mara ya pili katika ulimwengu wa roho ni mzaliwa wa kwanza. Mzaliwa wa kwanza. Kila mbatizwa ni limbuko katika ufalme wa nani? Wa Mungu. Kwa sababu kila mbatizwa anazaliwa ama anabatizwa hivyo, ameumbwa aishi milele, ashiriki utukufu wa nani? Wa Mungu. Sasa limbuko hili linatolewaje? Kazi kweli. Maana yake kama zaka unakata sehemu ya 10. Kazi kweli. Umepata mchumba unakata sehemu ya 10. Umepata kazi unakata sehemu ya 10 ya kazi. Kuna namna nyingine za kufanya. Kuna namna nyingine za kufanya. Mtoto umepata ni zawadi kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Hagawanyiki. Hafanyi nini? Hagawanyiki. Kumtoa kama limbuko, kumtoa kama shukrani ni kumwelekeza katika uhusiano na nani? Na Mungu. Kumsaidia aione sura na mfano wa Mungu ndani mwake, aione sura na mfano wa Mungu kwa jirani, awe na matendo ya watoto wa nani? Wa Mungu. Huko ndiko kumrudishia Mungu, kumfundisha kufanya sadaka na majitoleo. Lakini wewe katika kujitambua kwako, si mtoto tena katika mwili na damu, si mtoto tena katika uzima wa kiroho. Wewe mwenyewe umepewa kuwa wewe, umepewa kuwa wewe. Unafanyaje? Ndio hayo mahangaiko. Zaka ambayo ni amri, zaka ni amri. Sijui mavuno, majitoleo kanisani, michango ya ujenzi wa nini? Wa kanisa, kutolea muda wako katika sala, na sala zenyewe kuzijaza mahitaji ya watu wengine, sio mahitaji yako tu. Kumsifu Mungu kwa ajili ya wale wanaoshindwa kufanya nini? Kumsifu. Yakobo na Esau walikuwa na kisa cha dengwe, dana nini cha nani cha dengu, si dengu ni kwamba alirudi kaka mtu kutoka mawindoni huko, anafika anakuta ana njaa sasa. Bana, nipe chakula. Sasa sikupi. Nipe chakula. Au si unawinda huko? Unaona mimi nakaa jikoni huko nafanya nani bure? Kwa sababu Yakobo alikuwa na mama. Sikupi. Sasa hapana. Wewe si umepewa ukubwa? Sasa kama ukubwa chukua, mimi nipe chakula nifanye nini?
Nile. Kwa hiyo aliuza ukubwa kwa njaa. Kumbe aliuza haki ya urithi. Haki ya urithi. Haikuwa tu kitu rahisi, alifikiri tu, aliuza haki ya urithi wa pekee wa limbuko la Yakobo. Anapoondoka nyumbani baada ya kupata baraka za baba yake kwa njia ya kificho, anapoelekea huko kwenda kupata mke kwa Labani, anafika njiani akalala, lakini alilalia jiwe. Alilalia.